Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 25 ya mwezi wa pili, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Walburga Mtawa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Walburga alizaliwa Uingereza. Alikuwa dada wa watakatifu Wilibaldi na Winibaldi, ambao wote wawili walifuatana na Mtakatifu Bonifasi kwenda Ujerumani kama wamisionari. Baada ya kujiunga na utawa, Walburga aliombwa kwenda Ujerumani pamoja na baadhi ya masista wenzake na kufungua nyumba ya utawa kule. Kabla ya kuondoka, Sista Walburga alisomea uganga apate kuwasaidia wagonjwa kimwili pia. Kule Ujerumani akawa mama mkuu wa jumuiya yake ya watawa, na wakati ule ule ndugu yake Winibaldi alikuwa abati wa watawa wanaume. Ajabu ni kuwa baada ya kifo cha Winibaldi, askofu wa jimbo walimuomba Sista Walburga ashike wadhifa wa ndugu yake. Hivyo Sista Walburga aliyekuwa mkuu wa nyumba ya masista akawa pia mkuu wa monasteri ya watawa wanaume. Alifariki mnamo mwaka 779, miaka mitatu tu baada ya kifo cha ndugu yake Mtakatifu Winibrorda. Akazikwa upande wake katika kanisa la parokia. Habari yake nzuri imeenea sana kwa sababu aina ya mafuta yenye nguvu ya pekee ambayo hutiririka kupitia tundu katika mwamba ambao juu yake masalia yake yamewekwa, husema kwamba kwa nguvu ya mafuta hayo wagonjwa wamepata kuponywa hata siku hizi.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Walburga, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatekeni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Walburga Mtawa, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.